Sasa hivi tupo katika eneo la Dole, ni katika vituo ambavyo ni kero kwa wananchi, ambacho kama tunavyoona hapa nyuma yetu pana gari hapa. Gari hizi zimekuwa zikipinda wakati mwingine, na tunaona hapa pana mpindo mkubwa ambao upo pale nyuma yetu, pia unasababisha maafa kwa wananchi. Kwa hiyo katika eneo hili pia tunaiomba serikali ifanye jitihada za kutosha, ichukue maoni yetu kama wawakilishi wa wananchi katika maeneo haya, wakubali, kwa sababu sisi tunapata mawazo kutoka kwa wananchi na tunaona mambo ambayo yanawafika wananchi huku chini. Kwa hiyo sisi tumependekeza kwamba kituo hichi kihamie pale pale Mndo ambapo tumependekeza. Kwa hiyo watu wa Kianga wakitoka huku gari za Kianga ziishie pale Mndo na gari za Kijichi ziishie pale. Hapa tutarahisisha wananchi wetu. Mheshimiwa Rais anapozungumza yajayo yanafurahisha, yajayo neema tupu, ikiwemo na hii vituo vya daladala na mambo mengine.
Kwa hivyo katika harakati nzima za kugeuza na kupinda, basi ajali mbalimbali zinatokezea, watu katika miguu, watu ugongwa, ufa vile vile. Sasa muono wetu kama municipality tukishirikiana na mawasiliano na uchukuzi, tumeona hichi kituo sasa imefikia kati, ipo haja daladala hizi ziende zikageuzia Mndo, hasa ukitizama kwamba pale patakuwa center, lakini hapa katikati tuna walimu wa Langoni skuli hapa, Langoni Mikindani, Langoni Msingi, hao wote ushuka zake hapa, alafu akatembea kwa miguu takribani ni kilomita kadhaa hizi hapa kutoka hapa Dole daladala mpaka skuli ya Langoni. Kwa hivyo kuna uchelewaji wa walimu, kuna harakati mbalimbali ambazo zinawakuta walimu. Sasa daladala itapogeuzia Mndo, kwa hivyo huyu mwalimu moja kwa moja atashuka Langoni skuli, Langoni sekondari, Langoni msingi. Lakini pia mbele tunakokwenda wakiachia skuli ya Langoni kuna kituo cha maonyesho cha kitaifa Zanzibar. Kwa hivyo itapopatikana ruti hii hapa, kwa hivyo hata wale ambao kimsimu ya maonyesho ya 8/8 mwezi wa 10 siku ya chakula duniani, kwa hivyo basi hizi daladala moja kwa moja hazituwashusha hapa, zitakuwa zinafikia zake mpaka pale, kwamba wanashuka wanaenda katika maonyesho kwa ule msimu wa maonyesho na kuendelea na ruti zao. Lakini pia itakuwa urahisi kwa watu wa Bububu, Kinani, wapi pia na kufika za wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu walione changamoto hii hapa ambayo kwetu sisi ni kilio, ni maafa, watu mbalimbali wanapata tahadhari kwa ajili ya kugongwa, kufa na kuumia. Kwa hivyo tunaomba lionekane ili sasa tuondokane na kero hili.
Mimi niseme tu kwamba Manispaa ya Magharibi A pamoja na serikali yake kwa ujumla imejipanga pakubwa kuhakikisha kwamba inaboresha sasa hicho kituo kikubwa cha daladala ambacho tunaenda kukijenga hapo Mndo, hapo njia panda. Kwanza kwa sababu moja ya msingi, tutazingatia mahitaji ya awali na ya msingi ya katika jamii ikiwemo vyoo, sehemu za kuzihifadhi kama sehemu za kupata chakula, maeneo ya maegesho, lakini pia na maeneo ya burudani kwa maana ya abiria anaweza akaja, hata mtu mwingine anaweza akaenda pale akaenda kupumzika, bustani nzuri zitakuwepo pale, lakini pia kutengeneza mazingira ya masoko, kisoko kidogo kitakuwepo kwa ajili ya kupata huduma ndogo ndogo, pamoja na fremu za maduka pale kwa ajili ya huduma nyingine za kimaisha. Lakini pia kuna mpango kazi mwingine huenda tukalipitisha ili lipo kwenye mchakato wa kutengeneza kituo kidogo cha huduma za kifedha pale katika maeneo hayo. Hiyo ni changamoto. Mbali na changamoto ambazo wamezizungumza wenzangu, huo ni ukweli usiopingika. Barabara hii hapa ni ndogo, maeneo haya hapa ni madogo, movement ya watu na magari ni kubwa. Hivyo basi kila kukicha tunashuhudia ajali zinafanywa, na hasa ukiangalia jiografia ya barabara yenyewe ni mbovu kabisa. Kuna kona hapa ipo inashuhudia, tunaishuhudia, lakini magari bila kujali yanageuza na abiria, yanashindwa hata kushusha kwanza abiria ndio yageuze, wanageuza na abiria. Hasara ni kwetu sisi jamii ambayo tumewakilisha katika mabaraza yetu yote. Kwa hiyo ni ombi letu sasa kwamba jamii ituunge mkono katika hili, madereva na jamii iliyopo tukubaliane kwa pamoja, twende tukakitengeneza kituo chetu cha Mndo ili huduma zetu ziendelee na kwa ubora zaidi, na huduma zetu pamoja na mambo mengine. Naamini jamii pia inayolizunguka eneo hilo hapo itanufaika kibiashara pamoja na huduma nyingine za kijamii.
Nimefarajika sana kiasi ambacho kwa hichi kitendo ambacho wenzetu watu wa manispaa kuhamisha hivi vituo vya daladala na yakaweka pamoja. Ukweli palikuwa panatugharimu vitu vingi sana, hasa kwenye usalama wa raia wetu kwa barabarani. Ingawa utaona haraka haraka tunaweza tukaziona hasara ambayo vijana wetu walikuwa tayari washakamata sehemu za kupata mlo, lakini kimaendeleo, kwa kutafuta maendeleo na kwa kuwakusanya pamoja, mimi naona hili ni swala moja zuri, tena sio baya, zuri. Isipokuwa mimi natahadharisha na kuwasihi wenzetu wa manispaa, kile kitendo ambacho walichokifikiria kiwe kiunganishe, basi kifanyike, sijekuwa kama zimamoto. Tuna kawaida tunaweza tukasema tuwalete pale watu halafu zisiwekwe miundombinu zozote, Hapo tena tutakuwa wenzetu hatuwaelewi. Ukweli kitendo walichokibuni ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri, kwa sababu ukitizama masafa kutoka Dole mpaka Mndo au Dole Mndo mpaka Kijichi, ukweli wananchi wetu bado walikuwa wanapata shida sana. Naamini ikishatengemaa hiki ni faraja ya aina yake.